Jamani, hebu zimeni simu zenu zile, kwanza zinalia vibaya. Chiriri, chiriri, chiriri. Hebu zima. Zima hiyo simu yako kwanza, toa mlio. Ah, jamani. Mungu akubariki upate simu nzuri ambayo itakuwa na vibrate hata kidogo kwenye mfuko au kwenye begi. Tena ina nguvu. Tochi hiyo. Amen. Tuko pamoja. Na kuomba usimame juu tusome kwa utukufu wa Yesu. Biblia inasema hivi: basi watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia wakimsikiliza. Waliokuwa wanamsikiliza ni wanani? Watoza ushuru na wenye dhambi ndio walikuwa wanamsikiliza. 2, Mafarisayo na waandishi wakanungunika wakasema, mtu huyu huwakaribisha wenye dhambi tena hula nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusome mstari wa 11. Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagaia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo akakusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali. Nchi ya wapi? Ya mbali, sio nchi ya karibu. Akatoka nchi yao akaenda nchi ya mbali kabisa, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya washarati. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia nchi ile, yeye naye akaanza kuhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kushibishwa kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapati mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanayokula chakula na kusanza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, baba, nimekosea juu ya mbingu na juu yako na mbele yako. Sistahili kuita mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa angali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda mbio, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia babake, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuita mwana wako tena. Lakini babaye aliwaambia watumwa wake, nileteni upesi vazi lililo bora, mkamvike, mtieni na pete kidoleni na viatu miguuni. Mleteeni ndama yule alionona, mchinjeni, na asitule na kufurahi. 24. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa, naye amefufuka, alikuwa amepotea, naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kitendo cha kwenda mbali na nyumbani kwao, hichi kitendo kinaitwa kufa. Kitendo cha kwenda mbali na nyumbani, mbali na nyumba yao kinaitwa kufa, na kurudi nyumbani kwao kinaitwa kufufuka. Jina la Yesu libarikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ndiye mwanaye mkubwa alikuwa shamba, na alipokuwa akija akiukaribia nyumba, alisikia sauti ya nyimbo na mchezo. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinjia ndama aliyonona, kwa sababu amepata tena uzima.
Amempata yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi, akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekukutumikia miaka mingapi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwanambuzi nifanye furaha na rafiki zangu. Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyokula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yeye ndama alionona. Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote, na vyote nilivyo navyo ni vyako. Tena kufanya furaha na shangwe lipase, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Mungu abariki neno lake kwa jina la Yesu, amen. Kaa sasa kwenye kiti chako. Nilikwambia kwa siku kadhaa zilizopita, nikakwambia Yesu Kristo ndiyo mwana huyu mpotevu. Utaniambia apostle kivipi? Ndio nisikilize niongee sasa. Kwanza katika kichwa au mwanzo wa Luka 15, kinini kinachomsukuma Yesu kueleza mambo haya? Jambo hili kwanza la mwana mpotevu, jambo hili ni fumbo. Ambia jirani yako ni fumbo. Mwana mpotevu ni fumbo. Hapo tumeanza kuelewana vizuri. Yaani anasema akawapa mfano, akawapa mfano, anaueleza katika mafumbo namna ambavyo Yesu Kristo alivyofanya na kila atakachokifanya. Kwa nini anasema hivyo? Ni kwa sababu Yesu amekaa pamoja na watoza ushuru na wenye dhambi, wanakula pamoja. Wale waliokuja Jumatano wanaelewa tayari kile nilichosema. Katika dini ya Kiyahudi kulikuwa na madhehebu manne ndani, na nimeshafundisha, sina muda wa kurudi nyuma na mtanielewa. Zebu ya kwanza ni zebu lililokuwa linasimamia na makuhani, linayohusu mambo ya utakaso. Zebu la pili ni zebu la Mafarisayo waliokuwa wakisimamia mambo ya Sabato na mambo kadhaa wa kadhaa niliyofundisha. Zebu la tatu, waandishi, na wapia walikuwa wakifafanua zaidi maandiko yaliyokuwepo kama tunavyofafanua leo. Wao walikuwa wanafafanua si kwa njia ya Roho Mtakatifu, ila sisi tunafafanua kwa njia ya Roho Mtakatifu. Mtu mmoja anasema amen. Watu wanne wanaitwa Masadukayo, ambao zebu yao ndani ya dini ya Kiyahudi ilikuwa inasimamia ya kwamba hakuna ufufuo katika kitu chochote. Sasa angalia, Bwana Yesu kwanza alipokuja hakuja kwa ajili ya hawa watu. Angalia Yohana 1:11, mstari wa Biblia mzuri sana. Alikuja kwa wake, wake hawajampokea. Alikuja kwa watu wake, walio wake hawajampokea. Alikuja kwa watu wake, walio wake hawajampokea, ila kwa wote waliompokea amewapa uweza wa kufanyika wana. Wana wa nani? Wana wa Mungu. Maana yake kwa tafsiri rahisi katika Yohana 1:11, 12, kwanza Yesu hakuja kwanza kwa ajili ya watu wote.
Manake Yesu kwanza alikuja kwa ajili ya watu maalum. Yesu kwanza kuja kwa ajili ya watu wote. Sasa angalia katika Yohana 3 mstari wa 16, 14, Biblia inasemaje? Biblia inasema, tazama jinsi Mungu alivyopenda ulimwengu hata akatupa mwanaye wa pekee, ili kila atakayemwamini asife, asipotee, awe na uzima wa milele. Yohana 1:11 anasema alikuja kwa walio wake, walio wake wakamkataa. Huko anasema Mungu alimtuma Yesu kwa ajili ya ulimwengu. Hivi mnanielewa? Yohana 1:11 anasema hivi, Yesu alitumwa kwa watu wake. Yohana 1:11, 12. Yesu alitumwa kwa watu wake. Watu wake manake nini? Watu wake si wa Tanzania. Watu wake sio wa Kongomani. Watu wake sio wa Marekani. No. Yesu alituma kwa watu wake. Alituma kwa watu ambao ni taifa lake. Kwanza, Yohana 11 alikuja kwa wake, alitumwa kwa watu wake. Kwa Yesu alipotumwa, alitumwa kwanza kwa watu maalum. Kuna watu waliokusudia wokovu. Kuna watu waliokusudia kuokolewa. Kuna watu waliokuwa wameandaliwa watu wao waokolewe. Si watu wote kwanza. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Jina la Yesu libarikiwe sana. Kwanza si kwa ajili ya watu maalum. Watu gani ambao Yesu alitumwa kwao ili kwamba waokoe? Ni taifa la Israeli. Hapa kuna mambo ya Israeli ya rohoni wala ya mwilini. Hapana. Taifa la Israeli liliyopo mashariki. Huko ndo Yesu alipotumwa kwanza. Nasema apostle, unachokisema una uhakika? Ndio, nina uhakika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo katika siku ya leo nitaongelea mataifa mawili. Moja, taifa la Israeli wa mwilini. Mbili, mataifa au taifa la watu ambao si wa Israeli, ambaye ni wewe na mimi. Kwa Yesu alipotumwa kwanza, kufuatana Yohana 1, hakutumwa kwa ajili kwanza ya mataifa, alitumwa kwa ajili ya ndugu zake kwanza wa Israeli. Jambo hili tunaliona katika kitabu cha Mathayo. Mathayo 15 mstari wa 23 hadi 24. Nyanza mstari wa 22. Tazama. Na tazama mwanamke Mkananayo, mwanamke Mkananayo, mwanamke wa Kanani, wa mipakani, ili akatokea akampazia sauti akasema, nirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na mapepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwacha aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana nisaidie. Akajibu akasema, si vema kutoa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Mtu mmoja anasema amen. Hivyo kuna mtu mmoja amenyelewa. Yule mwanamke Mkananayo alikuwa sio Mwisraeli. Mwanamke yule leo ninaweza nikamweka kwa wakati ule alikuwa ni mwanamke wa Kitanzania ambaye alikuwa na mtoto amepagawa mapepo. Alipomwona Yesu huyu mwanamke wa Kitanzania akamkaribia akamwambia, Mwana wa Daudi ni rehemu, mtoto wangu ana mapepo, naomba umsaidie. Yesu anajibu anasema, kwanza Biblia inasema hajamupa majibu yoyote. Anamwambia sikutumwa mimi kwa ajili ya watu wa mataifa, sikutumwa kwa ajili ya hawa, sijatumwa kwa ajili yenu wa Tanzania, ila nimetumwa kwa ajili kwanza ya kondoo wana wa Israeli. Yesu anakataa kumpa mwanamke huyu uponyaji. Si kwamba kuomba, aliomba, lakini katika utaratibu ambao uliokuwa na Yesu ndani yake, kwanza watu wakuokolewa ni Wayahudi. Hivyo kwa mtu mmoja amenyelewa. Kwanza watu wakuokolewa ni Wayahudi kwanza. Tusome tena Luka 13 mstari wa 16. Angalia inapofika kwa watoto ambao ni Wayahudi. Angalia vile anavyosema Yesu. Luka 13:16. Inapofikia muda wa kuwaponya Wayahudi. Angalia, Biblia inasema, na huyu hapa anaongelea kwa ajili ya ule mwanamke aliyokuwa na pepo amemumiliki katika miaka 18. Angalia Yesu anavyosema, na huyu mwanamke aliye uzao wa Ibrahimu ambaye shetani alimfunga miaka 18 hii haikupasa kufunguliwa kifungo hiki siku ya Sabato. Maana yake inapofika katika mtu ambaye ni mwana wa Israeli, Yesu alikuwa na maswali mengi kumfungua. Hivyo kuna mtu mmoja amenyelewa. Yesu alikuwa na maswali ya kutenda miujiza kwake, kwa sababu alijua nilitumwa kwanza kwa ajili ya hawa watu, nilitumwa nije kuwaponya, ingawa ni siku ya Sabato na Mungu ndo alisema siku ya Sabato iheshimiwe. Wafarisayo wanasimamia hiyo siku. Yesu anasema hapana, kwa sababu huyu ni mwana wa Ibrahimu, inanipasa hata kama ni Sabato hakuna kazi, mimi nimfungue. Kama kuna Sabato kwa ajili ya mwana wa Ibrahimu akiwa anateseka, Yesu atamtendea miujiza. Kwa sababu gani? Kwa sababu Mungu ni Mungu wao. Yesu alitumwa kwa ajili yao, kwa ajili ya kufungua kwanza Waisraeli wote. Mtu mmoja anasema amen. Kuna mtu mmoja ananyelewa. Tuendelee na kusoma tena wanangu. Angalia kitu kimoja ambacho nataka nikupe hapa tofauti. Angalia kitu kimoja nataka nikupe hapa tofauti. Tusome kitabu cha Marko 10 mstari wa 46. Mwanamke Mkananayo alisema hivi, Yesu Kristo mwana wa Daudi ni rehemu. Sawa jamani? Huyu mwanamke alijua Yesu Kristo ni mwana wa Daudi, ni rehemu. Marko 10 mstari wa 46. Sikiliza. Wakafika Yeriko. Hata walipokuwa wakishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Timayo Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia kwamba Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake kusema, mwana wa Daudi, Yesu ni rehemu. Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini akazidi kupaza sauti, mwana wa Daudi ni rehemu. Yesu akasimama, 49, akasimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akajibu akamwambia, wataka nikufanyia nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu, nataka nipate kuona. Yesu akamwambia, nenda zako, imani yako imekuponya. Mara akapata kuona, akamfuata njiani. Angalia kinachopatikana sasa. Mwanamke Mkananayo ndivyo alivyoongea katika kitabu cha Mathayo 15. Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Yesu hajamjibu.
Ufunuo alikuwa nao. Yesu mwana wa Daudi nisamehe, niponye, ponya mtoto wangu, Yesu mwana wa Daudi. Rudi katika Mathayo 15 ili uone kitu kimoja hapa, uone ya kwamba wokovu sio kitu cha kucheza nacho. Mtu mmoja anasema amen. Jina la Yesu barikiwe sana. Tulisema Mathayo ngapi? 15 ngapi? Bartimayo ili aponywe anasema Yesu Kristo mwana wa Daudi ni rehemu. Na Yesu anasimama anasema mwiteni, akamuuliza unataka kitu gani? Akamponya. Huyu mwanamke Mkananayo, tazama mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea akapaza sauti akisema ni rehemu Bwana mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Kwa nini Yesu hajafanya kama alivyofanya kwa Bartimayo? Hapana, kwa sababu Bartimayo huyu ni Mwisraeli, huyu ni mtoto wa ndani, anastahili. Lakini Mkananayo kweli ana ufunuo, lakini Yesu hajamtendea. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Yesu anakataa kutenda kwa ajili yake. Yesu anakataa kuponya binti yake, ingawa alikuwa pia na ufunuo, ingawa pia alijua ya kwamba Yesu ni mwana wa Daudi. Yawezekana alikuwa ameshajifunza kitu hiki, yawezekana alipata habari au hadithi ya vile Bartimayo alivyolalamika, naye akasema nikisema hivyo anaweza akamponya mwanangu. Yesu anasema chakula cha kuwapa watoto siwezi kumpa mbwa. Fikiria leo wangekujibu wewe hivyo kwa Yesu. Tuweke tu kawaida kawaida. Pastor Esther, unakimbia Yesu, tunaenda kwanza kawaida. Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Ulimwona Bartimayo amesema hivi, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu, akamwita njoo, akamwekea mikono, akamwambia nenda na unaona. We na wewe sasa unakuja na we, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu, mfungue binti yangu Karen. Anakuangalia hakujibu. Umeona? Anakutazama hakujibu. Unapoendelea kumsumbua anakuambia sikutuma kwa ajili ya Watanzania, nilituma kwa ajili ya Wayahudi. Ukaendelea tena, naomba na mimi tu nisaidie, akakujibu chakula cha kuwapa watoto wa Israeli sio cha kuwapa mbwa. Mbwa ni nani? Wewe uliomfuata. Tuko katika kawaida sasa, tunajifunza. Pastor Esther, waliomtaja mbwa ni nani? Ni wewe uliofanyaje? Uliokuwa unapiga kelele nyuma. Unajua maana ya mbwa? Anafuata mtu yoyote bu, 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 hata kama hamjui, yeye anamfuata tu nyuma. Bu, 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 bu. Yaani yeye kazi yake unaingia anakufuatia huko mpaka mtu yeye kambwa kenye jamani. Anakaita kingine Jackie Chan, sijui mwingine sijui Florentina, sijui mwingine sijui nini. Walio na tumambo wanajua jua majina na. Kwa hiyo kanazunguka zunguka kwenye miguu. Kwa Yesu akaangalia, yani anamwambia yule Mkananayo kwamba wewe ni mbwa, unafuata kitu ambacho sio cha kwako. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Kwa hiyo Yesu kwanza hakuja kwa ajili yao, lakini Bartimayo anaposema mwana wa Daudi ni rehemu, akalalamika. Watu wengine ndio wanamzuia, lakini Yesu alipozungumza mleteni. Kwa nini? Sauti ya Bartimayo ikigusa moyo wa Yesu. Yesu ni Myahudi, Bartimayo ni Myahudi, Yesu ni Mwisraeli, moyo wake unaumia. Kwa nini? Damu ambayo Bartimayo aliyo nayo ni damu ya Ibrahim. Inapolalamika mbingu huwa inasikia tu. Na ndio maana utaona hata Ismaeli alikuwa damu ya Ibrahim, alipokuwa analia jangwani mbingu ilisikia. Maana yake Yesu alikuwa tayari kusaidia yoyote ambaye ni Mwisraeli afanikiwe. Kwa hiyo maana yake Yesu alikuwa ni Waisraeli kwanza. Wow. Kwa ni mtoto aliyotumwa kwanza kwa ajili ya ndugu zake. Ndugu zake wa nani? Wa Israeli. Mathayo 10:5.
Wewe unafundisha vitu vigumu sana. Hatujawahi kusikia sisi hivi. Ili kwamba tusicheze na wokovu, tunahitaji kujua mpaka tumepata wokovu tumeipataje. Angalia kinachoendelea. Mathayo 10, tunaanza mstari wa 5 mpaka 10. Angalia kinachoendelea. Anasema, nao teleshara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa. Kama Biblia ni ya kwako napiga na mstari. Katika njia ya mataifa. Katika njia ya mataifa msiende. Yaani msiende mkachukua barabara ya mataifa. Wala katika mji wowote wa Samaria msiingie. Msifanyeje? Msiingie. Msiingie kwa mataifa. Yesu anaambia mitume wake. Yaani msije mkakata, yaani msiingie, msichukue njia ya mataifa, msiingie kwao. Mataifa ni nani? Wakina nani? Ndio sisi hao. Manake Yesu alikuwa anaambia kwanza mitume hapa, msije kwanza mkaenda nje na nchi ya Israeli. Angalia anavyosema. Afadhali, inafaa, ni vyema na kupendeza, shikeni njia kuendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Shikeni njia, tafuteni ni wapi pana Mwisraeli, ingieni kwao, kwa Waisraeli. Acheni watu wa mataifa na mapepo yao. Acheni watu wa mataifa, shetani watawala navyo watawala. Nyinyi shikeni njia, tafuteni ni wapi palipo Mwisraeli. Maana yake Mwisraeli akiwa nje ya nchi ya Tanzania, naleta mfano ya kwamba Tanzania mfano ndio nchi ya Israel. Sasa anaposema pa maana yake nini? Ukiwa na uhakika ya kwamba Zambia kuna Watanzania, chukua safari yako, nenda paka Zambia, kwenye nyumba ya Mtanzania, ingia, mfundishe habari ya Yesu, mponye na urudi. Unanielewa vizuri eh? Yesu alitumwa kwa ajili yetu au alitumwa kwa ajili ya ndugu zake wa Israeli? Ni kwa ajili ya nyumba ya Israeli. Anapoendelea nasema pozeni wagonjwa, si kupoza wagonjwa ambao ni mataifa. Kwa sababu ameshawaambia marufuku, msichukue njia yoyote endaye mataifa. Msiende kwa watu ambao si wana wa Israeli, marufuku. Wala msiingie Samaria, msiingie huko. Tafuteni nyumba kuliko wana wa Israeli wenye matatizo, walio na magonjwa, waombeeni, wapozeni. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toweni pepo, mpate, mmepata bure, toweni bure. Kwa hiyo katika haya unaweza ukaelewa kwamba sisi mataifa tulikuwa na sehemu gani katika plani ya Mungu. Wewe na mimi tulio katika asili sio uzao wa Ibrahim, tulikuwa na sehemu gani katika Tulikuwa na kitu gani? Hivi unaweza ukaelewa. Kwa hiyo mpaka Yesu anakuja, ndio maana ndugu zetu Waislamu hii mistari ya Biblia huwa wanaitumia sana kupiga sana waliokoka. Wewe ni Mkristo. Angalia Yesu wenu kwanza. Angalia amesema si wa mataifa, lakini sisi dini yetu iko kwa watu wote. Lakini tazama Yesu wenu alikuja tu kwa ajili ya ndugu zake wa Israeli. Sasa ni kweli. Jamani. Sasa tulia. Wakija tena hautahangaika, utatulia kimya, utawajibu vizuri sana. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Unajua Ufalme wa Mungu ni shamba. Katika hiyo shamba, kama hujui kupita vizuri, utakanyaga sehemu pana miiba, utaumia. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Kwa hiyo pozeni wagonjwa, wafufueni wafu, watakaseni wenye ukoma, toweni pepo. Mmepata bure, toweni bure. Hivi vitu vyote vinatokea wapi? Vinenda kwa watu gani? Ni kwa watu ambao ni kondoo wa wana wa Israeli. Wanaposema kondoo, maana yake taifa, wana wa Israeli. Amen. Waefeso. Tusome Waefeso 2. Waefeso 2 mstari wa 11. Mtume Paulo, sikiliza anavyosema. Kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani nyinyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili. Nataka mnielewe vizuri ninachokisoma hapa. Mnayoitwa msiotahiriwa na wale wanaitwa waliotahiriwa, yani tohara ya mwili iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa mna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli. Hivi unanielewa? Zamani zile mlikuwa watu msio, watu wa mataifa. Zamani zile wa Tanzania, wa Kongomani, wa Marekani, wa China, wote dunia nzima, zamani zile tulikuwa tumefarakana na jamii ya Israeli. Unaelewa? Tulikuwa tumefarakana, tulikuwa tuna umoja na jamii ya Israeli. Wageni wasio na maagano ya ahadi ile. Tulikuwa wageni, tulikuwa tuna ahadi yoyote. Yesu atakuja kufanya nini kwetu sisi watu wa mataifa? Tuna agano gani na Mungu? Mtu mmoja anasema amen. Mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Sema hakuna Mungu duniani. Tulikuwa tuna Mungu duniani. Hivi umenyelewa? Zamani zile nyinyi watu wa mataifa mlifarakana kwanza na jamii ya Israeli. Jamii ya Israeli na sisi tulikuwa tumefarakana zamani zile, kabla Yesu hajafa. Sasa anasema mlikuwa hamna Mungu duniani. Manake sisi tulikuwa na miungu, wana wa Israeli ndio walikuwa na Mungu. Ndio maana sisi tulikuwa tunaabudu kwenye miti kama leo, watu wanaabudu kwenye mapango kama leo, kwa sababu Mungu wa Israeli hawakumjua. Siku moja nilikuwa nasikia watu wanasema, hey, zamani nyakati zetu kabla mkoloni hajaja tulikuwa na miungu zetu tukiziomba kuziabudu kwenye milima, maji, mvua, sijui vitu gani vinatokea. Mkoloni alipokuja akachukua vinyago vyetu, kuanzia hapo wakachukua miungu yetu wakaihamisha. Na watu wanatulia kabisa, wanawasikiliza na wanakubaliana na wao ya kwamba vile vinyago vilikuwa ni Mungu. Ile sio miungu. Ingekuwa miungu, Mungu gani wanakubeba wanakuweka kwenye ndege mpaka unaenda kukaa Marekani, unaenda kukaa nani Ubelgiji na Uingereza. Bwana Yesu asifiwe sana. Eti miungu zetu. Ndio maana leo watu bado wanaendelea kuabudu kwenye mapango, watu bado wanaendelea kuabudu kwenye. Ni kwa nini? Zamani tulikuwa hatuna Mungu duniani. Sasa nakuuliza, tulikuwa hatuna Mungu duniani, Mungu alikuwa na watu gani? Mungu alikuwa na jamii ya Israeli. Maanake sisi tulisauliwa, Mungu alituweka mbali, tulikuwa sisi mawindo ya shetani. Shetani alikuwa anamiliki kwetu, anatutawala, anatua anavyotaka. Tulikuwa tunababaika katika kuabudu. Leo wataabudu jua, kesho wataabudu nyota, kesho wataabudu kwenye miti. Kwa nini? Tulikuwa tuna Mungu wa kweli, hatukumjua.
Watu wa mataifa. Hata kama wakoloni walitupiga fimbo, wakapiga wazee wetu fimbo, tunahitaji kuwashukuru kwa sababu kwa njia yao tumepata habari njema ya Kristo. Shangilia kwa ajili ya Yesu. Oh. Wameleta dini yao ili kuiba madini. Sawa, waibe madini, lakini tumempata Yesu. Waliua watu, hamna shida. Waliokufa walikufa, walioishi wameishi. Ile habari njema tumepata wokovu. Sawa jamani. Angalia, zamani zile mlikuwa mmefarakana na jamii ya Israeli. Kwanza zamani zile mlikuwa hamuna Kristo. Amen. Mmefarakana jamii ya Israeli, wageni wasio na maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa anaongelea watu gani? Watu wa mataifa. Watu wa mataifa, watu ambao tulikuwa hatuna tumaini, watu ambao tulikuwa leo yawezekana una shida, unapiga magoti, unaomba na Mungu anakusikia na unasema Mungu ni Mungu wangu. Nataka nikueleze, kabla Yesu hajaja duniani au wakati pia Yesu alipokuwa pia duniani hii, kabla hajaamua kwenda kwa mataifa, watu walikuwa wanateseka. Wakiomba Mungu alikuwa hawasikii, wakiomba Mungu alikuwa hawaelewi. Kama leo wewe unapata na bahati ya kusema Mungu ni baba yangu, unasema pia Ibrahimu ni baba yangu wa imani, usijiona jambo rahisi kabisa. Hiyo ni kipawa cha neema kubwa. Mtu mmoja anasema amen. Jina la Yesu libarikiwe sana. Tuendelee na kusoma kwa ajili ya kuweka misingi na baadaye nije kutafsiria. Kwa hiyo katika Yohana 14 mstari wa 22, angalia Yesu anasemaje kwa habari ya wokovu. Anasemaje? Nyinyi mnaabudu msingekijua. Watu wa mataifa walikuwa wanaabudu vitu ambavyo hawavijui. Yesu anamwambia yule mwanamke Mkanaani, Msamaria, anamwambia sisi tunaabudu kwenye hii milima, tunaabudu kwenye hii milima, nyinyi mnasema tunahitaji tuje kuabudu tu kwenu Yerusalemu. Yesu anamwambia mnavyoviabudu nyinyi hamvijui. Mnachoabudu nyinyi hamkijui. Anasema nyinyi mnachoabudu hamkijui, sisi tunaabudu tukijuacho. Sisi wakina nani? Sisi Wayahudi tunaabudu tunachokijua. Nyinyi wa Samaria mnachoabudu hamkijui. Watu wa mataifa mnachokiabudu hamkijui. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kuwa wokovu hutoka kwa Wayahudi, wokovu hautoki kwa Watanzania, wokovu unatoka kwa Wayahudi. Wokovu hautoki kwa Wakongo, wokovu hautoki kwa taifa la Marekani, wokovu hautoki Ubelgiji, wokovu unatoka kwa Wayahudi. Wokovu unatoka kwa Wayahudi. Kwa hiyo chanzo cha wokovu ni Wayahudi. Chanzo cha wokovu si wa Tanzania, sio Wakongo wala Marekani, wala sio wazungu wala Waingereza waliotawala. Wamekuja na wokovu, lakini wokovu sio wa kwao. Wokovu umetoka kwa Wayahudi. Umesikiliza ninachokwambia? Yesu anasema wokovu hautoki kwa watu wowote. Wokovu unatoka kwa Wayahudi. Chimbuko la wokovu ni Wayahudi. Chimbuko la wokovu ni Wayahudi. Manake kwa sababu hawa ndio waliokuwa wamechaguliwa na Mungu. Hao ndio waliokuwa wamechaguliwa na Mungu kwa kwamba kupitia wao mpaka Wayahudi wamekuwepo, ni kwa sababu Mungu ndio aliyoamua. Nakupa mfano mmoja. Mungu anapomchagua Ibrahimu kuwa mtumishi wake, watu wangapi waliokuwepo duniani? Watu walikuwa ni wengi sana duniani. Kwa nini Mungu anaamua kumchagua Ibrahimu peke yake? Kwa nini hajamchagua muda mwingine baba yake Tera? Kwa nini hajamchagua muda mwingine baba yake mdogo, baba yake mkubwa? Kwa nini hajawachagua watu wengine? Kwa nini anamchagua Ibrahimu? Kwa sababu wokovu ni chaguzi la Bwana. Mungu ndo anaamua. Kwa hiyo Mungu aliangalia Katika dunia nzima akasema namchagua huyu, kwa njia yake vizazi vyote vitabarikiwa. Basi ndio wokovu ulipoanza. Ndio maana Mungu anasema kwamba wokovu, Kristo anasema wokovu hautoki kwa Wasamaria, wokovu hautoki kwa Mwindi, wokovu unatoka kwa Wayahudi. Ndio maana kuombea nchi ya Israeli kwa sisi wa Kristo ni lazima, tunawaombea na watashinda tu kwa jina la Yesu. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Wokovu unatoka wapi? Kwa Wayahudi. Wenye wokovu ni wanani? Wayahudi. Anayosema huyu si mwanadamu yoyote, ni Mungu ndani ya mwili wa binadamu, mwili wake mwenyewe aliyojiumbia, ndo anasema nyinyi mnachokiabudu hamkijui, ila sisi tunaabudu tunachokijua. Wokovu unatoka kwa Wayahudi. Okay, angalia. Kwa nini Yesu anamjibu mwanamke huyu hivyo? Angalia yule mwanamke anavyomwambia. Yohana 4:20, baba zetu waliabudu katika mlima huu. Umeona? Baba zake waliabudu katika mlima. Baba zake, babu zetu, baba zetu, baba zetu, babu zetu, dini zetu, nini zetu. Walikuwa na dini yao, walikuwa na ibada yao, na hii ibada ilikuwa inafanyika milimani. Baba zetu waliabudu katika mlima huu, nanyi wasema ya kwamba huko Yerusalemu ndo mahali panapopaswa kuabudiwa. Umeelewa? Maana yake kuabudia ndio sehemu ya kuabudia. Baba zetu waliabudu katika mlima huu. Maana yake kulikuwa na mlima ambao Wasamaria walikuwa wanaabudu. Mahali walipokuwa wanaenda kusujudu, wanatoa na sadaka zao. Walikuwa na dini waliotoka nayo kwa mabibi na mababu na mababu na mababu, vizazi na vizazi. Yesu anamjibu, anamwambia, mnaabudu msichokijua. Kwenye milima mnavyoabudu, mnaabudu vitu ambavyo hamvijui, ila sisi tunaabudu tunachokijua. Sisi Wayahudi tunaabudu tunachokijua, tunaabudu tunachokijua. Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa kweli kwetu sisi Wayahudi. Maanake Yesu analeta sifa ya Wayahudi mbele ya huyu Msamaria, na anamwambia kabisa, wokovu hautoki kwenu katika ule mlima, lakini wokovu unatoka kwa Wayahudi. Jina la Yesu libarikiwe sana. Maanake hao wanawake, huyu mwanamke pamoja na watu wengine walikuwa wanapanda milimani kwa ajili ya kwenda kutafuta wokovu, wakati wokovu ulikuwa kwa Wayahudi. Kuna mtu mmoja amenielewa? Jina la Yesu libarikiwe sana. Ndio maana katika nchi ya Israeli, jambo la kwanza, ndio mahali ambapo palipotoka manabii wengi dunia nzima, haijawahi kutokea. Nchi ya Israeli, wanabii wengi tunayowasoma wametoka Israeli. Isaya si Mtanzania. Isaya si Mtanzania. Habakuki si Mtanzania. Mika sio Mtanzania. Yona si Mtanzania. Mnajielewa vizuri jamani? Musa si Mtanzania. Biblia yote nzima hakuna kabila lolote, yote imeanza na Israeli na inamalizika na Israeli. Naona wanangu hawajanielewa. Nchi inaenda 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 alivyoviumba. Mwisho wa yote akamuumba mwanadamu. Wanadamu wakazaana leo wakaongezeka. Hadithi ya Mungu, Mungu akaanza kuchagua. Seti Seti kamzaa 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 kazaa kazaa. Ikaenda mpaka Mungu akamchukua Ibrahimu. Safari ikianzia hapo. Biblia yote nzima kuanzia hapa mpaka huku mwisho ni Waisraeli wenyewe. Ni Israeli peke yake. Daudi si Mkongomani. Daudi Israeli. Sulemani mtu wa akili nyingi dunia yote nzima, hajawahi kutoka kwa watu wa mataifa yoyote.
Yule ni Mwisraeli. Ana tunayoomba Mungu wa Ana, Ana si Mzambia. Ana ni Mwisraeli. Hivi mali tumeelewana vizuri? Watu wote matajiri, watu wote wenye akili, watu wote waliotawala zaidi vizuri, asilimia kubwa wote wametoka Israeli. Kwa sababu Mungu alikuwa ni Mungu wao. Na ndio maana unaona katika Waefeso 2 ametuambia vizuri ya kwamba zamani zile mlikuwa muna Mungu duniani, mlikuwa mmefarakana na jamii ya Israeli. Manake Israeli ndio walikuwa na Mungu wao. Ndio maana hata wafalme walikuwa wanatoka katika nchi zao wanaenda kutafuta Mungu wa Israeli. Malkia wa Sheba na utajiri wote anaenda kutafuta hekima kwa Suleiman. Malkia wa Sheba, safari yote anapoelekea ni wapi? Anaenda kutafuta hekima ya Suleiman, kwa sababu kule ndo kuna kila kitu, ndo kulikuwa kila kitu kabisa kwao. Suleiman ametajirika kwanza kwa sababu wafalme wote, ukisoma Biblia inasema wafalme wote wa Kiarabu. Ninaposema Waarabu sijasema Waislamu, kwa sababu Uislamu sasa hivi nataja Waarabu kwa sababu Waarabu wote si Waislamu. Amen. Ufalme wote wa Kiarabu walikuwa wanamletea Suleiman utajiri. Walikuwa wanamletea utajiri kwa sababu gani? Mungu wa Suleiman alikuwa mkubwa kuliko miungu zote. Tuseme nini kwa ajili ya Mungu aliyoangusha Dagoni? Kwa hiyo Mungu alikuwa ni wa wana wa Israeli tu. Imekuwaje sasa Mungu amekuwa wa kwetu? Leo mpaka tunatambua namna Mungu amekuwa wa kwetu. Ukitoka amini vyote Mungu alivyofanya na wana wa Israeli ndivyo anavyofanya na wewe, ndio inavyokuwa. Hivyo kuna mtu mmoja amenyelewa, shangilia vizuri kwa ajili ya Israeli. Shangilia vizuri kwa ajili ya Israeli jamani. Kupitia wao tumepata wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwa sababu dunia yote nzima kuna watu ambao walikuwa wana Mungu duniani, watu ambao walikuwa hawaheshimiki duniani, tulikuwa tuna Mungu duniani. Mungu anapoangalia katika utukufu wake, anapomtuma Yesu, Yesu Kristo ambaye alikuwa na utajiri wote. Jambo la kwanza ndio tunaingia sasa katika ufafanuzi wa Luka 15. Tazama, anasema walimkuta anakula na watoza ushuru na pamoja na wenye dhambi. Wanaposema wa dhambi ni watu ambao wa maisha mabaya, wazinzi, walevi, waabudu sanamu, watu wa kila aina. Wanapompata jambo hili, baada ya wao kumuuliza kwa nini, wanauliza wanafunzi wake Petro, Yohana, Yakobo, kwa nini mwalimu wenu Yesu anapenda kula sana pamoja na watoza ushuru, pamoja na watu wenye dhambi? Yesu anasemaje? Yesu anaanza kuwapa maana ya kile alichokuja kufanya duniani. Mtu mmoja anasema amen. Anaanza kuwapa sasa maana ya kitu. Kwa nini, kitu gani kimemsababishia aachane na hawa na anze kuambatana na watu wabaya? Kwa sababu wana wa Israel walikuwa hawamuelewi anachokisema. Akaona ya kwamba Mungu amenipa utajiri wote. Katika kitabu cha Mathayo anasema kila amri, uweza na nguvu vyote nimepewa na baba yangu. Yesu anapokuja alikuwa na utajiri wote, alikuwa na nguvu zote, uweza wote kwa ajili ya kuokoa watu wanayoita Wayahudi. Lakini wale Wayahudi wakaanza kukataa habari zake. Anapowaambia vitu wanamkataa. Sasa Yesu alichokuja kuangalia ni kwamba watu waliokuwa wananyenyekea sana miguuni pake ni watu wenye dhambi. Hivyo kwa mtu mmoja amenyelewa. Watu waliokuwa wanalia sana awaponye ni watu wenye dhambi. Wenye dhambi ndio walikuwa wanamtafuta sana. Ndio watu ambao akaona basi ndani ya hawa watu kuna kitu cha tofauti. Tofauti kati ya Mwisraeli Na sisi watu wa mataifa tunavyokuja tunachangia Mungu mmoja ni hii moja. Wana wa Israeli wana agano na Ibrahimu kwa njia ya Mungu. Wana agano na Mungu wa Ibrahimu. Maana yake wana wa Israeli wana agano ya Mungu kwa njia ya Ibrahimu. Maana yake Mungu hatendi kwa Waisraeli kwa sababu ya imani yao. Hapana. Anatenda kwa Waisraeli kwa sababu ya agano yake na Ibrahimu. Hivi mtu mmoja amenielewa? Sikiliza. Mungu hatendi kwa Waisraeli kwa sababu ya imani yao ndani ya Mungu. Hapana. Mungu anatenda kwa Waisraeli kwa sababu ya agano ya Ibrahimu. Ndio maana Mungu anamwambia Musa, nimesikia kilio cha watu wangu. Ukisoma pale katika Kutoka 3 anasema Mungu akakumbuka agano la Ibrahimu aliyofanya na Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Ndipo akaamua kuwatoa wana wa Israeli. Akakumbuka agano. Kuna mtu mmoja amenyelewa? Kwa hiyo wana wa Israeli Mungu alikuwa anawatendea kwa sababu wana agano na Ibrahimu. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Kwa hiyo Mungu akitaka kuwafanyia, kuwatendea, kuwainua, kuwaheshimisha wana wa Israeli ni kwa sababu ya Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Ndio maana hao watu wanaweza wakaomba. Watu wengi walikuwa wanauliza swali zamani, kwa nini wana wa Israeli katika agano la kale wao walikuwa wakiomba tu kidogo Mungu anawajibu? Ndio, kwa sababu Mungu hakuanza kuwasikiliza, Mungu alikuwa anaona agano la Ibrahimu ndani yao. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Umenyelewa vizuri? Watu wa kale, ukisoma Biblia yako utaona akaomba na Mungu akajibu, akatoa sadaka pale pale na Mungu akajibu, akafanya, yani ilikuwa ni tiki taki tiki, yani akifanya hiki hiki kinatokea, akimwomba Mungu hivi hiki kinatokea, yani ni pale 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 pale. Sasa unajiuliza kwa nini leo sisi havitoki? Mungu amebadilika? Hapana. Zamani ile Mungu alikuwa anatendea wana wa Israeli kwa sababu ya agano. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Kwa sababu ya nini? Ya agano, si kwa sababu ya imani. Kwa sababu ya agano na imani ya baba yao Ibrahimu. Kwa hicho Mungu akaachilia hiyo neema. Sisi sasa watu wa mataifa ambao Yesu sasa alitupenda zaidi ili aje kwetu, aje kutupa utajiri aliyokuwa nao, sisi tunaishi kwa imani. Hiyo ndio tofauti kati ya Wayahudi na Wakristo na wale ambao wanamfuata Yesu. Ndio maana kama hauna imani haumpendezi Mungu. Lakini Mwisraeli yeye anajua Mungu ni wa kwetu. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Nakupa mfano. Mtoto wa ndani ambaye ni nilete Bwana Mefi. Mtoto wako. Mtoto wako Baraka. Huyu hahitaji kuwa na imani na wewe kwamba wewe ni babake. Si ndio hivyo? Unajua kwa nini? Alipozaliwa umemlea mpaka sasa. Hahitaji hiyo imani. Kwa sababu ameshakuta kila kitu. Anajua hii nyumba ni ya kwetu, hii TV ya kwetu, hiki cha kwetu, hivi ya kwetu. Akitoka nje anacheza, anajua babangu yupo. Kuna mtoto mwingine sasa, yule anahitaji ili awe kama Baraka moja, lazima ajipendekeze kwako. Ukitaka uwe kama Baraka mwanangu, moja, utaanza kufagia pale kila asubuhi. Umeelewa? Ndio sisi wa mataifa hao. Utaleta kile pale, utatengeneza kile pale, utafanya hivi. Mwisraeli yeye amelala. Mungu akiangalia anaponguruma anamwona Ibrahimu anunguruma ndani yake, anunguruma. Yeye anaona Ibrahimu ndani yake. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Ndio maana Ismaeli analia. Hey! Mamake alimwacha ile afe jangwani. Ismaeli anapiga kelele. Hey! Mtoto analia. Mbingu haijasikia kilio cha Ajiri mamake. Amesikia kilio cha Ismaeli.
Kwa sababu anayolia ana damu ya Ibrahimu. Kwa hiyo wanamtendea kwa damu ya Ibrahimu. Kuna mtu mmoja ananielewa? Kuna mtu mmoja ananielewa sasa? Kwa hiyo ili sasa kati ya hao watoto wawili, wewe una damu ya Ibrahimu. Sasa mimi sina hiyo damu ya Ibrahimu. Nafanyaje ili kwamba na mimi niwe kama wewe? Kwa sababu namna unavyofanyia mtoto wako ni vizuri. Mbona mtoto wako anashinda? Mbona mtoto wako anaweza? Ndio maana mataifa watoto wale na sisi tushinde kama. Ndio maana Bartimayo akasema, Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Wakamwita wakamponya. Mwanamke Mkananayo anasema, Bwana Yesu mwana wa Daudi ni rehemu. Yesu anamwangalia. Anataka kuwa kama Bartimayo. Amekopi maneno ya Bartimayo. Anachukua ndo. Ingawa Yesu anasema hapana, chakula cha watoto wangu sitawapa nyinyi. Anasema hapana, hapana. Anasema chakula cha watoto siwapi mbwa. Anasema mbwa anakula hata vinavyoanguka. Manake nia yake, nataka na mimi hiyo meza, hata kama sijala kwenye meza makubwa na watoto wako, niwe hata chini, hata vile vidogo na mimi nile, ili nipone kama watoto wako walivyo na afya. Yesu anasema sijawahi kuona imani kama hii katika Israeli. Kwa nini? Kwa sababu Israeli hahitaji imani. Israeli hahitaji imani. Israeli ana uhakika Mungu ni wao. Ndio maana Yesu ili apokelewe Israeli, wakaona hata huyu kama ni nabii tu kama nabii wote, hata kama akifa leo Mungu anabaki Mungu, kwa sababu walijua Musa alikuwepo akafa, wakina Yeremia walikuwepo wakafa, wakina Isaya walikuwepo wakafa, wote waliokuja walikufa na bado Mungu ni we. Yesu akaangalia, mimi nikifa sasa hivi inakuwaje? Inahitaji niwapate watu ambao wakula makombo kama wale, na kwa kula makombo lazima uwe na imani. Kwa hiyo makombo yanaweza yakamponya mtu. Nauliza swali, kama makombo yanaweza yakamponya mtu, inakuwaje mtu anayekula mkate mzima? Kama makombo ya chapati ndogo inayoanguka chini, ukayachukua yale ukaweka mdomoni, vilivyo katika watu wamekula vimeanguka chini, nikavifagia nikala nikapona. Aliyekaa kwenye kiti na anakula yuko namna gani? Hivi umenyelewa kabisa? Kwa hiyo Israeli ndo watoto wa nyumba. Ndio maana anasema wokovu unatoka kwa Wayahudi, kwa sababu wale ndo wanekana Mungu wao. Sasa Yesu anapoangalia Wayahudi wanadharau kwa sababu gani? Wameshawaona manabii wa kila aina. Wameshaona manabii wa kila aina, wana miujiza ya kila aina. Sikiliza, nilisema juzi, Yesu si mtu wa kwanza katika Biblia kufanya muujiza wa mikate. Niwafundisha hapa siku ya malimbuko. Elisha ndio wa kwanza kufanya hiyo miujiza. Kwa hiyo maana Yesu kulisha watu mikate, Wayahudi wengine wanaweza wakastuka, ila Mafarisayo, waandishi, Masadukayo hawezi wakastuka, sema akifanya anarudi, angalieni Bwana, acheni. Miujiza gani anafanya? Elisha ameshafanya hivyo. Kweli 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 Elisha alifanya. Unaona? Kwa hiyo Yesu maana yake anachokifanya tayari kipo. Kwa hiyo kuna watu wanapinga kile anachokifanya kwa kuelekeza kwa watu wengine. Sasa Yesu akaangalia sasa, huu utajiri ndio nao, lazima nikaugawe sasa kwa watu wengine, kwa sababu hawa wameshatajirika tayari. Kuna mtu mmoja anasema amen. Kuna mtu mmoja anasema amen. Hawa wameshashiba, wamemshiba Musa, wameshiba Elia, wamewashiba wanabii wote, ila kuna watu wana njaa. Acha nikawape basi wale wenye njaa, ili kwamba washibe wawe na mimi kama mimi. Kwa hiyo Yesu anakuja kuharibu, wanasema kuharibu utajiri wake kwa watu wa mataifa. Kuna mtu mmoja amenyelewa. Nimesema vizuri, Mwisraeli hahitaji imani. Ndio maana Ukienda Israeli hawezi kumwambia amini Mungu yupo. Wanaweza kumwambia ah. Yaani wewe ukiwaambia tu amini Mungu yupo, wanakuambia eti anatufundisha. Yaani unatufundisha sisi Mungu yupo. Yaani watakucheka. Ndio maana kuhubiri injili kule Israeli ni shughuli. Eti wewe unaenda Israeli kuhubiri injili, kwanza unakuangalia unakwambia huyu chizi. Unakuja kutufundisha Mungu ambaye tumezaliwa naye. Hapo unaanza kunyelewa. Kwa hiyo Mwisraeli hana haja. Kwa sisi ndio tunahitaji tu amini Mungu yupo. Sisi ndio wale, amini Mungu yupo dada, amini yupo mama, amini Mungu yupo, hata kuinua. Hata Israeli wao hawana haja ya kuamini Mungu yupo. Wao wanajua Mungu tunaye, yupo katika miili zetu. Hivi umenyelewa tu, unaelewa tofauti eh? Nakupa tofauti uone. Huko sisi ndo tunalia na injili. Kwani mama, inua imani yako. Inua imani yako mama. Mungu atakuacha. Watu wanalia. Unajua kwa nini? Kwa sababu kwenye kichwa cha mtu anajua sisi tulikuwa na miungu zetu mingine. Kwa hiyo wanakuja kuniaminisha Mungu ambaye sijamuona. Walikuwa na miungu zao. Na ndio maana unaona injili ya kwetu sisi Afrika, hata nje ya nchi wanamwamisha mtu. Amini Mungu atakutendea. Ndio maana hata kwenye Biblia wanasema ukiamini, ukiamini, ukiamini. Ile ni kwa mataifa. Ukiamini, ukiamini. Kwa nini? Kwa sababu ndicho tulichokuwa tunatafuta tu, ni kuamini Yesu ni Mungu, kwa sababu ndugu zake wamemkataa. Amesema mimi ni Mungu. Wanasema kalia. Mungu anakula ugali, anaoga. Mungu wa hivyo hayupo. Nenda ukae bwana. Ila wewe unaamini Yesu ni nani? Lakini Waisraeli hawaamini. Hata kama utamfundisha ukaruka juu ukapanda mpaka juu ya moto. Tena ukiingia na kwenye moto anasema huyu mpigeni kwa mawe, ana uchawi huyu. Unajua kwa nini? Kwa sababu miujiza nyingi imefanyika, wameiona na kuithibitisha. Hebu shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo wa Nazareti. Na kuomba ushangilia vizuri kwa ajili ya Kristo wetu. Hata katika swala la hukumu siku ya mwisho, watanza Wayahudi, mataifa wanafuata. Yaani kila kitu kwanza ni mpaka Wayahudi. Warumi 2:8-9. Hivi kuna mtu mmoja amenyelewa? Warumi 2:8-9. Na wale wenye fitina wasiotii kweli, bali wakubaliao dhuluma, watapatao hasira na ghadhabu, ziki na shida juu ya kila nafsi ya mwanadamu atendaye uovu. Myahudi, wasomaji wa Biblia twende. Myahudi na Myunani pia. Wa kwanza kupata hukumu ni nani? Hapo umenyelewa. Yaani siku ya hukumu, Mungu akitaka kwanza kuhukumu watu, anaanza kwanza na wao. Kwa sababu wao ndio waliotangulia kuwepo. Wao ndio watoto wa kwanza. Wayahudi ndio mtoto wa kwanza katika nyumba ya Mungu. Unasema apostle, unasema kitu gani? Kutoka 4. Kutoka 4:22. Kutoka 4:22. Tusome wote pamoja ile. Mtoto wa kwanza katika nyumba ya Mungu ni Myahudi. Biblia inasemaje? Nawe mwambie Farao, Bwana asema hivi. Tusome pamoja walio na Biblia tu. Israeli ni mwanangu mimi. Twende. Mzaliwa wa katika Luka 15 mstari wa 11. Huyu baba ana watoto wangapi? Ana mkubwa na mtoto mkubwa anaitwa nani?
Haya, Luka 15 mstari wa 11. Baba aliye na watoto wangapi? Ufalme wa mbingu unafananishwa na baba mwenye watoto. Mtoto wa kwanza ni nani? Israeli. Tusome tena Kutoka 4:22, twende. Nawe mwambie Farao, Bwana asema hivi, Israeli ni mwanangu mimi, mzaliwa wa kwanza wangu. Israeli, wanaposema Israeli tunamwona kwanza mtu na ndani yake tunaona watu. Ndio hivyo eh? Tunaposema Israeli kwanza tunamwona mtu, ndani yake tunaona watu. Israeli ni nani? Ni Yakobo aliyezaa watoto wake 12 au wakawa taifa. Kwa tunaposema, Biblia inasema ya kwamba Musa akamwambie Farao, Israeli ni mwanangu wa kwanza, mzaliwa wangu wa kwanza. Yule ni mtoto wangu wa kwanza, mzaliwa wangu wa kwanza duniani. Yule ni mwanangu wa kwanza. Na anasema ni mwanangu wa kwanza wangu mimi. Yaani wa nani? Wa Mungu. Kwa hiyo Israeli ni mtoto wa kwanza wa nani? Shangilia kwa ajili ya Yesu. Kwa hiyo manake zaidi ya yote Israeli si tu mpaka taifa, anatambulika kama mwana ambaye ni mzaliwa wa kwanza katika dunia yote. Kakake yeye akabaki, mdogo akaomba. Safi. Nataka kuleta tafsiria, nisikilizeni vizuri hapa. Mkinyelewa vizuri hapa ndo tunashuka vizuri. Haleluya. Narudia tena. Israeli, Luka 11, 15 mstari wa 11. Ufalme wa Mungu unafananishwa na mambo haya. Baba mmoja alikuwa na watoto wawili, mkubwa na mdogo. Yule mdogo akasema, nataka mnyelewe salama kabisa. Mtu mmoja asema amen. Kwa hiyo tunamtafuta mtoto wa kwanza wa huyu baba, kwa sababu Yesu anachoongea ni fumbo. Sema fumbo. Sema tena vizuri, fumbo. Yesu alikuwa anaongea kwa mafumbo. Alikuwa anafundisha ni mifano, anaongea kwa mafumbo ili wasielewe sana zaidi kile anachotaka kusema. Kwa hiyo Biblia inasema mzaliwa wa kwanza ni nani? Ni Israeli. Ndio kaka. Wao ndio waliotangulia kuwa na hiyo imani ya Mungu. Ndio wao katika mataifa yote ya dunia. Wao ndo uzao wa kwanza wa Mungu ambaye watu wote wakiangalia wanasema Israeli, Israeli, Israeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa baadaye kuna kuja mtu mwingine, mtoto wa pili. Sasa utaniuliza swali, inakuwaje sasa kama utasema ni Yesu? Yesu si ni mzaliwa wa kwanza wa kila kitu? Wakorinto wa kwanza 15. Mstari wa 21. Okay. Mstari ni wa 45, so 25. Angalia, kuna kitu ambacho nitakuelewesha hapa.
Haijalishi katika hiyo. Ndio maana nitakueleza mataifa ndio waliokuwepo hata kabla Israeli pia hawajakuwepo. Amen. Angalia. Ndivyo ilivyoandikwa, mtu wa kwanza Adam akafa, akawa nafsi iliyo hai. Adam wa mwisho ni roho yenye kuuishwa. Amen. Tazama 46 nasema, lakini utangulie ule wa roho bali ule wa asili. Lakini hautangulii ule wa roho bali ule wa asili, baadaye uja ule wa roho. Mtu wa kwanza hutoka katika nchi ni wa udongo, mtu wa pili hutoka katika mbingu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana yake iko hivi, hapa Biblia inaeleza mtu wa kwanza kia hali ya kawaida ni Adam, si ndio hivyo? Katika hali ya uumbaji na kuishi katika dunia hii katika mwili ni Adam. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Biblia inasema yule Adam ndiye wa kwanza kuishi katika mwili, isipokuwa si kwamba yeye ndio wa kwanza kuwepo. Wa kwanza kuwepo ni Adam roho ambaye ndio Kristo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Ila huyo Adam wa mwili alikuwepo kusudi ile Adam wa pili aje kuja. Anayotangulia kwanza ni Adam wa mwili, baadaye anakuja Adam wa rohoni. Adam wa rohoni ni Kristo, Adam wa mwili ndio ule aliyokula tunda. Ndio maana Adam wa mwili alikula tunda na kafa, lakini Adam wa rohoni hali tunda na kufa. Kuna mtu mmoja amenielewa? Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu. Kwa hiyo Israeli wa mwili atapita katika Misri ya kawaida ya duniani na akateseka kawaida duniani. Lakini Israeli wa pili hawezi akapita Misri kama vile. Mtu mmoja anasema amen. Kwa hiyo mtoto wa kwanza wa Mungu, anaposema mtoto wa kwanza wa Mungu ambaye ni Israel, ni katika hali ya lugha ya Mungu ya kusema taifa langu la kwanza niliyoketi nalo, niliyowafundisha neno, anaitwa ni Israel. Jina la Yesu barikiwe sana. Kwa hiyo nchi ya Israel ndio nchi ya kwanza kabisa ambayo Mungu ameizaa kwa neno lake. Kuna mtu mmoja amenyelewa? Amelizaa kwa neno lake. Ndio maana hata Yesu Kristo anapokuja anaeleza katika Yohana 11 anasema kwa wote waliomwamini amewapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, si wale waliozaliwa kwa damu na nyama, ila waliozaliwa kwa neno. Hivyo kuna mtu mmoja amenyelewa. Ibrahimu akamwamini Mungu na Mungu akasema ni mwenye haki, naye akatoka. Na wewe pia unapoamini neno la Kristo, na wewe unahesabiwa mwenye haki, nawe unatoka. Manake wote ni kwa neno. Kuna mtu mmoja anasema amen. Shangilia vizuri kwa ajili ya Yesu Kristo. Kwa hiyo mzaliwa wa kwanza ni Israeli, na anafanya kazi na Mungu miaka nyingi sana. Kwa namna gani? Moja, katika mambo ya madhabahu. Katika mambo ya madhabahu, utoaji wa sadaka, ukuhani, hivi vitu vyote hivyo, Israeli ni Mungu wao. Wamebana. Anapoongea hivi kwa Waisraeli hawamuelewi. Anapokuja kuambia watu wa mataifa wanakubali. Hivi unaelewa kitu hichi kinavyokuwa? Kwa hiyo akisema kwa Waisraeli mimi ni mkubwa kuliko Ibrahimu, aya, wanataka kumpiga mawe. Lakini akiambia watu wenye dhambi mimi ni mkubwa kuliko mababu zenu, watasema kweli, amina, wanakubali. Hivi unaona hiyo tofauti? Manake katika hali wao walikuwa wanaona kawaida. Watu wa mataifa sisi tulikuwa tunakubaliana na kile kitu Yesu alikuwa anakiongea. Sisi tunakubaliana na kila kitu. Hivyo kuna mtu mmoja amenyelewa vizuri. Kwa hiyo Yesu anapokuja na utajiri wote wa Injili, Waefeso 3, Waefeso 2 utasoma, Waefeso 2:7 mstari wa 8. Anasema Injili, hebu nisomee kwanza, usisome. Soma, soma, soma. Usiende kusomea nyumbani. Hebu nisomee. Utajiri Yesu aliyokuja nao ni upi? Mtoto mpotevu akaomba utajiri kwa baba yake, akaondoka nao. Ule utajiri maana yake ni mali. Hivi Yesu anaweza kuja kuongelea vitu vya mali duniani? Yesu hawezi kuja kuongelea vitu vya pesa. Yesu ni zaidi ya pesa. Hawezi kuja kuongelea mambo ya pesa. Waefeso ngapi? 2:7. Anasemaje Yesu?
Efeso 2:7 anasema ili katika zamani zinazokuja audhihirishe wingi wa neema yake upitao kiasi kwa wema wake kwetu sisi katika Kristo Yesu.
8.
Kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo Zenu ni kipawa cha Mungu. Anasema wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tokea awali Mungu aliyatengeneza ili tuenende nayo. Kwa ajili ya hayo kumbukeni ya kwamba zamani ninyi mlio watu wa mataifa kwa jinsi ya mwili, mnaoitwa wasiotahiriwa na wale wanaoitwa waliotahiriwa, yaani tohara ya mwilini iliyofanyika kwa mikono, kwamba zamani zile mlikuwa hamna Kristo, mmefarakana na jamii ya Israeli, wageni wasio wa maagano ya ahadi ile, mlikuwa hamna tumaini, hamna Mungu duniani.
Tulikuwa hatuna tumaini, hatuna Mungu duniani. Waefeso 3:7.
Waefeso 3:7 anasema Injili hiyo ambayo nalifanywa mhudumu wake kwa kadri ya kipawa cha neema ya Mungu niliyopewa kwa kadiri ya utendaji wa uweza wake. Mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote, nalipewa neema hii ya kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo.
Ule ni mstari wa 8. Subiri, subiri, subiri. Nalipewa neema na
Nalipewa neema hii ya kuwahubiri mataifa utajiri wake Kristo.
sikiliza, sikiliza, rudia, rudia. Utajiri wa Yesu ni nini? Utajiri wa Yesu ni nini? Nataka mnielewe vizuri. Utajiri wa Yesu ni nini? Kwa hiyo Yesu anapoongea mambo ya utajiri, hajaja kuongelea vitu vya pesa, dhahabu, mtoto akachukua dhahabu, sio hivi. Hii inaweza ikafundisha kwa kufundisha, lakini sio hicho anachomaanisha katika ufahamu wake. Hebu nisomee mstari wa 8 taratibu. Anasemaje? Mimi niliyo mdogo katika mitume. Twende.
Mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote.
Mimi. Mtume Paulo anasema mimi ni mdogo kwa nini? Kwa sababu wakubwa ni wakina nani? Wakina Petro, waliokaa na Yesu. Hivi kuna mtu mmoja ananielewa? Huko juu anasema mimi sasa ni nani? Anasema mimi niliyo mdogo kwa sababu wale walikaa naye, wakala naye, wakaishi naye. Sasa mimi nimekuja kupa utajiri kwenda kwa watu gani? Wa mataifa. Endelee. Aha.
Mimi niliye mdogo kuliko yeye aliye mdogo wa watakatifu wote.
Mimi wote. Aha.
Nalipewa neema hii ya kuwahubiri
Sasa mimi niliyo mdogo nilipokea kipawa cha neema kuwahubiria. Aliyopokea kile kipawa ni kuhubiria watu gani? Endelea.
mataifa utajiri.
Okay, manake ule aliyo mdogo katika wote anapokea kipawa cha neema, si kuhubiria Waisraeli. Hapana, lazima atoke ndani ya nchi yake aende mbali, aende mbali, atuletee utajiri. Kuna watu wamenyelewa tayari. Paulo aliye mdogo alikuwa na ndio maana Petro anamwambia je Kornelio, sikiliza kiburi. Sisi ndio tuliokaa naye, tumekula naye, tumeishi naye, amekufa tumemwona, amefufuka tukawa naye. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume 10 utaona vile Petro anaongea kwa jeuri mbele ya Kornelio. Sasa Mtume Paulo anasema mimi ni mdogo. Katika udogo anamaanisha picha ambayo Yesu Kristo analeta katika Luka 15. Ndio mtoto mdogo aliyochukua Yesu Kristo akasema, wewe toka, toka hapa wewe. Eti Yesu sijui Yesu aliyosulubiwa yule akauawa ule, toka hapa, toka hapa. Ndio anaanza kusema, Isaya alisema watu hao wanasikia, twende kusikia, mtasikia, hamtafahamu, mtaona.
Kusikia mtasikia wala hamtafahamu, na kuona mtaona wala hamtatambua.
Endelea.
Kwa maana mioyo ya watu hawa imepumbaa, na masikio yao ni mazito ya kusikia, na macho yao wameyafumba, wasije wakaona kwa macho yao, na kusikia kwa masikio yao, na kufahamu kwa mioyo yao, na kubadili nia zao, nikawaponye.
Twende. Twende.
Basi ijulikane kwenu ya kwamba wokovu huu wa Mungu umepelekwa kwa mataifa, nao watasikia.
Ya kwamba wokovu huu umepeleka kwa mataifa. Subiri, subiri. Wokovu huu mlioukataa unaenda. Oh, shangilia kwa ajili ya Yesu Kristo aliye hai. Wokovu huu mliokataa unaenda. Yesu mwana kapotea wapi? Kwao. Ile yupo wapi? Kwa mataifa. Watu hawajanielewa. Ukimwangalia Yesu Israeli hawamhubiri, ila tunamhubiri Tanzania leo.
Shangilia basi kwa ajili ya Yesu. Endelee, endelee. Anasema, rudia ule mstari.
Basi ijulikane kwenu ya kwamba
Ijulikane kwenu ya kwamba wokovu huu umepelekwa kwa mataifa, Nao mataifa watasikia.
wokovu huu wa umepelekwa kwa mataifa, nao watasikia.
Wokovu.